Walondoke.
Kwa. Oh. Wewe ndio uko kwenye kamera sasa wajua.
Sisi tunalalamika, unapiga.
Ah.
Sisi tunaleta malalamishi yetu, tunataka tutoke hapa, hakuna lolote, wanatusumbua tu.
Anakoseka.
Hili ni jambo wametuwekezea. Kwa hiyo hakuna lolote, hakuna mgonjwa hapa. Tumekaa zaidi ya siku 14, kuna watu wapiga mapresa, kuna watu wakimbia hizi ngazi mnazoziona. Hizi ngazi zote unazoziona kutoka juu mpaka chini huku wanakwenda milio tu kwa sababu wanatafuta njia ya kufanya mazoezi na wanayafanya na hakuna lolote. Sasa sisi hapa kuna watu tulilalamika juzi tukafanya fujo hapa. Lile fujo tulivyolifanya, ule madam akatoa watu 14 wa Kenya Ferry ambao wote wametoka na positive, na ushahidi upo, tuna klipu za kuonyesha kwamba wale jamaa walitolewa, na madam mwenyewe nimezungumza naye, hata rekodi yake ninao kwamba wale jamaa wametolewa kwa sababu wamedhaminiwa na watu wa feri kwamba watoke, na walivyotoka wamekwenda majumbani kwao. Ni watu tunawajua na tunawafahamu. Kwa hiyo hili ni tatizo lipo hapa Kenya. Kwa tunaomba msaada wenu, sisi tutoke hapa, tutolewe. Hakuna corona. Mashini Magufuli amesema mashini zote ni feki, lakini wao wanang'ang'ania hii, wanang'ang'ania katika hii matatizo haya. Angalia watu wote wamechanganyikiwa, kila mmoja anataka kutoka. Watu kila mmoja ana hisia mbaya kuhusu hapa. Tumeletwa mahali kama ni jela baridi tu hapa. Angalia watu wote wako kwenye geti hapo wanataka, waandishi wa habari wako pale na hakuna jambo lolote, kila mmoja anataka atoke. Hawa ni watu ambao wamekaa zaidi ya siku 14 hapa ndani ya hii. Hawa ni watu wamekaa zaidi ya siku 14 hapa kwenye hili jengo na hakuna lolote na hakuna mgonjwa. Huyu mtoto mdogo unayemuona hapa ana zaidi ya siku 15. Yeye si mgonjwa, si lolote, tukimbia naye, tucheza naye, turukaruka naye, lakini hakuna mgonjwa. Wewe kijana, hebu eleza, wewe ni mgonjwa mtoto? Eleza, angalia kule, wewe ni mgonjwa? Huyu si mgonjwa.
Haya, kuna
Hapa hakuna wagonjwa, watu wanalazimishwa.
sema.
Kuna rafiki yangu pale aliambiwa atoe pesa, matokeo yake yatoke negative. Hata hakumaliza saa 10 na 24 akakujiwa hapa, akaletwa hapa. Hapa kila mtu ajifanyia, wametafuta watu wako makazi zao, watu hata huyu rafiki yangu anasema anafungua nyumba, wameleta watu ambao sio wagonjwa hapa. Kwa hivyo sisi Kenya tumeuliza tutolewe hapa,
Sisi tunataka tuambie namna hii. Hii maneno ya corona kisema ya kwamba wenye pesa ndio watatoka, sisi wa maskini ndio tutabaki tukiumia. Basi mimi nataka kuambieni kwamba hii serikali basi haitufai. Kwa sababu gani? Mimi nimeathirika direct sana na hiyo corona. Ili janga la corona limeniathiri sana mpaka sasa hivi mmenifungia hapa. Leo ni wiki ya tatu mimi nimefungiwa, sijui matokeo. Nyumbani mimi nina familia. Leo nimepewa notice ya siku 3, kunawekwa kufuli kwa mlango wangu. Serikali yetu tukufu, tunaenda wapi jamani? Alafu mnadanganyana kwamba hii ni corona jamani.
na hakuna ugonjwa hapa, hapa hakuna ugonjwa.
Hakuna corona iko hapa.
Kama unavyoona watu wote wamechanganyikiwa na wameafektika kisaikolojia. Unaona kila mmoja amechanganyikiwa. Kuna huyu kijana alikuwa, wewe njoo. Huyu amekuja tangu apimwe siku ya kwanza mpaka leo hajapimwa, na ameambiwa yeye amepimwa. Hebu jieleze kijana.
Mimi tangu nije hapa niko na more than 10 days na sijapimwa kufikia saa hii, lakini nikipiga simu kwa ofisi za lab na kwa sample zangu zimechukuliwa. Nashangaa hii sample wamezichukua nikiwa nimelala ama nikiwa nimekufa. Nashangaa mpaka sasa sijapata jibu, sijapimwa kutoka nije hapa, niko na 10 days sasa hivi.
Kuna watu wanakuja siku mbili, siku tatu, siku ya nne wanatoka. Mmoja ameshikwa mpaka alikuwa ameshikwa, alikuwa yakimbia last week hiyo tu, na amekaa kama siku mbili tatu.
Na tayari ameondoka.
Alipokuwa ametoka kule walipomrudisha, akija akipiga simu juzi ametoka. Mwingine alikuja hapa ana siku 4 ametoka. Kuna bwana mmoja alikuja, tuko naye chumba kimoja, watu wajua hawajatoka, kina sijui Medusa sijui kina nani hao wana majina makubwa makubwa huko juu, wao ndio wanaletwa kila kitu, lakini wametoka. Yaani ukipiga simu ukilalamika wametoka. Leo tunawaambia tumepata clip za wanawake wamezungumza, wale wanawake wawili. Leo wamepigwa simu wako negative wanatoka. Sasa hii tuelewe ni nini, kitu gani kinaendelea hapa? Hii ni biashara, na kama ni biashara basi tunaomba,
Dili kubwa hii. Hii dili kubwa hii.
Walete chokora.
tunawaomba mtusaidie na sisi maslahi mnayoyapata na sisi tuyapate. Tuna familia zetu zinasafa ndani ya nyumba majumbani, kila mmoja Anasafa. Kwa hiyo kama mmetuweka hapa na nyinyi, daktari anapozunguka anapata 20,000 na sisi tunataka tupate every week, mtupatie 25,000 ambapo tutajua wengine watakuwa tunawaangalia na zile pesa tunawatumia.
Tunaendelea na kuishi.
Kwa hiyo sisi tuko tayari kukaa hapa kwa muda wote huo, lakini mtusaidie na pesa mnazozipata, maslahi mnaopata na sisi tutapata. Mnasema mtu mmoja anatumia 10,000. Huyu mtu mmoja anatumia 10,000 kivipi kwa siku? Hebu niambie, kama hizo pesa haziendi mikononi mwa watu, zenda wapi? Tunataka kutoka hapa, tutoeni tukafanya shughuli. Hakuna corona.
Hapa hakuna corona, hakuna corona.
Kama mimi hapa niko na huyu mtoto hapa, mama yake alishaenda baada ya siku kama 5 iliyoisha. Nimepimwa mara 5, lakini ripoti yenye nimepata ni moja. Hii nyingine tangu nipimwa tarehe 26 mpaka leo sijapewa. Na wakubwa kule Nairobi wanasema kwamba ni siku masaa 24 ndio ripoti ya mtu inaweza toka. Na sasa tuona yaendelea kama siku 8 siku 7 hatujapata ripoti ya kipimo. Tuambiwe tu ngojeni, ngojeni. Kesho baada ya kumaliza hizo masiku tena unapimwa. Ukiuliza ripoti ambayo ulipimiwa unaambiwa hamna, ngojea, haijatoka. Sijui ni wapi Makadara, mashini imeharibika, mashini ni chache. Bado sisi tunaendelea kuishi hapa. Hawataki tutoke, ni kwa nini? Wanatoa muda siku tu dawa naye tumepewa, tumekunywa, tumemaliza. Hakuna kitu kingine tunangojea. Tukiuliza dawa tunaambiwa dawa umemaliza, subiri. Tunashindwa, tunasubiri nini? Kwa nini basi tusiachiliwe kwa ajili tumemaliza siku 14? Ni shida ni gani? Kwani hao watu wanafanya biashara? Hii serikali yetu ina shida gani na sisi?
Hakuna corona.
Masikini ndio wako hapa, lakini matajiri wenye wanaenda Dubai hawako hapa. Sisi tuulizeni wananchi, ulizeni hilo swali, je, ni ukweli
Hatukuletwa corona sisi.
Kama
matajiri ambao wanapanda mandege hawaonekani hapa, masikini ndio wamezindiliwa ndani ya hii nyumba?
hali hii ndio unaiona iliyoko,
Kwa nini? Hiyo ndio swali nauliza.
hali hii ndio unaiona iliyoko hapa. Mimi nimezungumza na Dr. Shikeli. Dr. Shikeli ameniambia hakuna results zangu za sampuli zilizopelekwa, eti mimi sijapimwa, wakati mimi nimepimwa zaidi ya mara mbili na moja nimepimwa nyumbani ni mara ya tatu. Kwa hiyo yeye akiniambia kwamba hakuna results anamaanisha nini? Kwa sababu mimi nimepimwa na mtu anayeitwa Mohamed. Huyo mtu anayekuja hapa ameandika nyuma Mohamed, amenipima mara mbili hapa, lakini kila nikimuuliza result ile ya kwanza kabla hajanipima ya pili, ananiambia hajui ziko wapi. Kwa hiyo sasa sisi tuelewe vipi? Hizo mashine zilizoko Makadara zote ni mbovu, mashine zilizoko huko sijui Kembi zote ni mbovu.
Hawa ni watoto wanakubali wao wenyewe.
Kwa nini watutesa?
Hawa ni watoto, hawa wanafanya nini hapa watoto?
Hawa watoto wanafanya nini hapa?
Watoto wote hawa tuambiwa wako positive,
Hawa watoto wanafanya nini hapa? Hawana corona hawa watoto.
Sio wagonjwa.
si wagonjwa hawa watoto.
Hawa watoto hawana corona. Si wagonjwa hawa watoto.
Sawa.
Watoto wana afya zao na wanazuiwa hapa.
Mama ameletwa hapa, ameacha watoto nyumbani.
Wanazuiwa hapa kwa nini? Wanazuiwa hapa kwa nini? Kwa nini hawa watoto wanazuiwa hapa?
Kujeni hapa nyinyi watoto.
Wana matajiri ambao wanaenda ng'ambo na ndege hawako hapa. Maskini ndio wako hapa. Angalia maskini hao watoto ndio wanaletwa hapa. Kwa nini? Kwa nini hawa watoto wanaletwa hapa? Hii ni haki?
Mama na mtoto wake.
Hii ni haki kweli? Hii si haki. Hii si haki.
Hizi ndio dawa za corona.
Hii ndio dawa za corona.
Hizi ndio dawa za corona hizi.
Hii ndio dawa za corona.
Hizi ndio dawa.
Hii ndio dawa za corona.
Huyu baba ana mtoto yanyonyesha.
Dawa ambayo unakunywa siku 3 inaisha.
Dawa unakunywa siku 3, dawa inaisha.
Panadol, Panadol, Panadol.
Hii ndio dawa ya corona ambayo kwamba mnatupa. Baada ya hii dawa kuisha, tunakalishwa hapa kwa muda wa takriban wa siku 25. Unaambiwa dawa iliisha, unapima uko positive, uko negative, wala hawakutoi jamani. Hizi dawa za corona dawa gani? Mbona hazitibu watu wakipona?